Na hiyo ndio muonekano kama slogan kwamba ombi limekubaliwa.
Limekubaliwa.
Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tulikuwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi naomba sana wanayanga, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu ambaye sio mwana Yanga, tafadhali usiinue mkono wako kumpiga. Sio tamaduni yetu na sio ungwana. Mpokeeni aje aangalie mechi. Ila ukimbaini tu kaja mara miguu inawashawasha kidogo, mara sio na barabara miguu, muulize vipi shehe, mbona utulii? Maana tunawajua.
Unajua?
Mtu anakuja wewe Max anakosa goli, yeye amekaa tu hivi. Unampelekea mtu moto, mtu amekaa tu hivi. Mgonge begani, shehe vipi? Mara mtu amekuja kama na miguu hivi tu dakika 90. Wewe una shida gani? Tumekuja kuenjoy bana miguu hivi. Huyo sasa wewe huyo dili naye. Mwambie tu shehe bana, ngazi zile, hem kapumzike nyumbani. Lakini mtu kaja pale, kavaa jezi yake sijui ya Mtibwa, kavaa jezi yake sijui ya Mbeya City, anakuja kuangalia boli. Tuwe waungwana. Tusiwapige, tuacheni waje waangalie boli. Narudia tena, tusifanye vurugu, tusipige watu, tusishambulie watu kwa sababu wamekuja kwenye mechi yetu. Ila sisi tulinde hao watu wasiwe na madhara, wasiwe na mipango tofauti, na tutaliweza hilo jambo. Hilo lilikuwa langu la mwisho wa kuomba wanayanga, na nakaribisha sasa maswali kama yapo tuweze kumaliza hili jambo. Karibu.